Wa daladala na wamiliki wa daladala na vyombo vya moto, tuache kukatisha ruti. Umekwenda LATRA, umesajiliwa, ruti yako itaishia sehemu fulani, lakini wewe unakatisha. Twendeni kwa mujibu wa ruti inavyotaka. Hili halihitaji nguvu, tukubaliane wenyewe. Watu wakiingia humu ndani wengi watafaidika na biashara zitafanyika. Mama ntilie atauza, anayeuza vinywaji atauza, na anayefanya biashara yoyote halali kwenye eneo hili atauza. Kwa hiyo kwanza watu wote warudi kwenye eneo hili. Kwa hiyo niitake halmashauri ya manispaa ya Morogoro kumaliza mgogoro uliokuwepo kwenye haya magari aina ya mafuso yote yawepo humu ndani. Kama shida ni uongozi, wachaguane upya ama watambuane upya, lakini maelekezo ni kwamba mafuso yote yaje stendi ya Kaloleni. Niwaombe sana watumishi wenzangu, tusiwaonee wafanyabiashara. Watu wako humu kufanya biashara zao za halali ili kupata riziki zao za halali, kuendesha maisha yao, kuendelesha familia zao na kulipa kodi. Tuwe na lugha zinazoeleweka kwa wafanyabiashara wetu katika eneo hili. Tusiwe miungu watu, tusiwe miungu watu katika eneo hili. Mtu kama hajui utaratibu, mwelekezeni utaratibu. Mtu kama hafahamu, mwelekeze cha kufanya. Tusiwe watu ambao tunaweka rushwa mbele kuliko maslahi ya wafanya biashara. Tuwasaidie hawa wafanya biashara, wameamua kujiajiri wenyewe. Sisi kama serikali ni wajibu wetu kuweka mazingira wezeshi ya wafanya biashara, wamiliki wa mabasi, waendesha vyombo vyote vya moto, walioko masokoni na waliopo katika maeneo yote ambao wanafanya biashara, wameamua wao kujiajiri ili kuendesha familia zao. Waelekezeni kwenye maeneo stahiki. Haiwezekani mtu umemkuta kwenye kibanda unamwambia njoo Polista, sio sawa. Hata kama hiyo fedha kumwambia nipe, lakini mazingira hayo ya kukutana yanaonesha kwamba hapa kuna viashiria vya rushwa kwenye maeneo haya. Kwa hiyo kama kuna mtu amekosea anahitaji utaratibu, muonesheni kwenye eneo lake kwamba wewe unahitaji kufanya jambo fulani ili ukamilishe utaratibu.